Katika vikao vyetu hivi vinatusaidia sana kwanza, na napongeza sana vyama vya wafanyakazi vyote, pamoja na kwamba tuseme TUCTA, lakini vyote vilivyo shirikishi kwenye ndani ya shirikisho mnafanya kazi kubwa na nzuri sana. Na niwahamasishe wafanyakazi, jiungeni kwenye vyama vya wafanyakazi. Hamjajua tu faida yake. Faida yake ni kubwa sana. Kwa sababu mwisho wa siku ikitokea umeonewa na mwajiri wako, watakaoweza kukusaidia na kukutetea kwenda kwenye njia iliyonyooka ya haki zako ni vyama vya wafanyakazi. Na ninyi viongozi wa vyama vya wafanyakazi mtusaidie. Ukiacha kama kuna watu wengine pia ndio wanaingia kwenye vyama hivi kufikiri kupata maslahi fulani. Sisi tupeni majina, msajili yupo. Tutashughulika ili kuweza kuhakikisha kwamba mnafanya kazi iliyokusudiwa pia kuwasaidia wafanyakazi kwenye maeneo. Na wanaowakwamisha tuleteni majina. Tuna katibu mkuu sasa hivi hapa, ni kazi kwenda mbele. Kazi iendelee. Mama Samia amesema kazi inafanyaje? Inaendelea. Hakuna kulala. Ukizingua tunafanyaje? Tunazinguana. Ndio kauli ya mama. Ukiangalia hiyo kazi vijana na ajira hiyo inashughulika na mambo kibao huku. Waajiri umewagusa, wafanyakazi umewagusa, haki zao, maslahi yao, OSHA umewagusa humo, WCF mfuko wa nini ule wa hifadhi, wa fidia kwa wafanyakazi, umegusa NSSF, PSSF, wote wenye madai nchi nzima na waalika leteni. Sasa mimi niwaambie, na wakati mwingine na hili ninatambua, niseme kabisa hapo, waajiri wapo ambao wanakwepa sana vyama vya wafanyakazi, wanawanyima vyama vya wafanyakazi kwanza fursa za kufanya mikutano yao, vikao vyao kwa mujibu wa katiba. Huko tutashughulikiana. Yaani huko tutashughulikiana. Kazi iendelee. Kwa hiyo haya yote lazima yaangaliwe. Na sisi kwenye upande wa serikali kama tulivyosema tunaendelea na vikao hivi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ya kuweza kuhakikisha kwamba mfanyakazi anapofanya kazi popote anaangaliwa kimaslahi. Na kwa kipindi kile cha nyuma sema labda kupandishwa, kuna mambo ambayo yatafanyika baadaye mazuri tu, tunaenda mbali zaidi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa maelekezo yake na uhakika tutafanya kazi. Na mimi sitaki kumzingua, nitawazingua wanaozingua. Mimi nawaambia ukweli, anayezingua nitamzingua yeye. Mimi siwezi kumzingua Mheshimiwa Rais na mamlaka gani? Na uwezo gani? Kwanza namshukuru sana ameniteua. Ni imani kubwa ambayo amenipa. Sasa leo nashindwaje kufanya kazi? Tunaenda sasa hatua kwa hatua. Na kwenye hatua nyingine ni kwamba sasa tutaenda kwenye kuhakikisha kwamba wale ambao kamishna pamoja na Mheshimiwa Katibu Mkuu, lakini pia huku tutatoa orodha ya wadaiwa sugu ambao hawatoi michango waajiri. Nadhani huko tuambie kabisa ndugu yangu. Tutakuwa tunatoa orodha nani ameingia kwenye kumi bora ya kutokufanya compliance ya sheria. Kwanza kampuni inayoongoza kutokulipa mishahara, kuchelewesha mishahara, tunaziweka kwenye gazeti. Ndio tufike huko. Kwani kuna shida gani? Tuweke orodha ya makampuni ambayo yani ni vinara wa kutokulipa mishahara ya wafanyakazi, kutokupeleka hela NSSF. Tujue tu tuwe tunajuana, alafu tutakuja tukubaliane pembeni. Ukitoka kwenye orodha tunajua sasa huyu anafuata sheria za nchi. Kwa sababu na sisi sio sisi tunasimamia sheria. Hao makampuni yapo nchi nzima hapa, yapo. Yanaonyanyasa wafanyakazi kila siku, migogoro ya mishahara, kila siku kesi CMA ni hiyo hiyo, na CMA utatusaidia. Kampuni gani zinazoongoza kuleta sana mashauri hapo? Kesi. Kila siku kesi. Yaani wewe unafanyiwa kazi lakini huko tayari kulipa. Sasa nini jamani? Mungu awabariki sana, asante.
Daja Saloon inakaribisha wanafunzi wapya kujiunga na muhula mpya wa masomo ya urembo na kompyuta. Chuo kina hosteli za kisasa na mandhari nzuri ya kujisomea. Kimesajiliwa na VETA kwa namba za usajili PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Daja Saloon wanapokea wanafunzi kuanzia darasa la 7 hadi chuo kikuu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni bure. Daja Saloon wamebobea katika tasnia ya urembo, kupamba kumbi za sherehe, kupamba maharusi, kukodisha magauni ya harusi, vipodozi na wedding accessory mbalimbali. Wanapatikana Sinza Afrika Sana, jirani na kituo cha mafuta cha State Oil, mkabala na CRDB Bank tawi la Mwenge, au wapigie kupitia 0713413663 au 0713488899. Wahi sasa, nafasi bado zipo kwa fursa ya urembo, kwani soko la ajira bado lipo.